Serikali imethibitisha ujenzi wa Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere utakaokamilika mwezi Oktoba mwakani, na hivyo watakuwa wamekabiliana na msongamano wa watu unaoshuhudiwa kwenye uwanja huo. Taarifa ya Timzo Kalugira inasomwa na Hassan Mbula.
Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Daktari Shaabani Mwinjaka ameweka bayana mkakati huo alipokutana na wadau kutoka makampuni binafsi na amewasihi wawekeze kwenye ujenzi wa reli, bandari na viwanja vya ndege. Daktari Mwinjaka amekiri serikali kwa sasa haina uwezo wa kufanya mambo yote peke yake bila ya kuwashirikisha wadau, kinyume na hapo watashindwa kutimiza malengo waliojiwekea.
Serikali peke yake haiwezi kufanya mambo yote. Kwa mfano ujenzi wa reli. Ujenzi wa reli unahitaji fedha nyingi, na hivyo kunayo opportunity ya serikali ya kuwaleta private sector kukubaliana ujenzi wa reli za kati, lakini vile vile ujenzi wa reli katika jiji la Dar es Salaam ili kupunguza msongamano.
Katibu Mkuu Mwinjaka ameelezea uchakavu unaolalamikiwa kwenye reli ya Tazara na amesema wapo kwenye mpango wa kukutana na wenzao wa Zambia ili kufanya ukarabati huo.
Nchi mbili, Zambia na Tanzania, tunakaa pamoja kuangalia changamoto ambazo zinaikabili sekta hii ya reli za Tazara. Mojawapo ni upatikanaji wa vitendea kazi tulivyozungumzia kama locomotives, lakini lingine ni vile vile upatikanaji wa mabehewa. Mabehewa hayatoshi, lakini vile vile kuangalia masuala ya utawala, management. Haya ni changamoto kubwa zinazoikabili Tazara.
Wasafiri wanaotumia reli ya Tazara wameendelea kukabiliana na kero ya uchakavu wa miundombinu iliyotumika kwa kipindi cha miaka 40 bila ya kufanyiwa ukarabati wa kutosha na hivyo kulazimika kusafiri kwa shida. Kutoka Dar es Salaam, Timzo Karugira, Azam.